Tukiendelea ni kuwa Wizara ya Usalama imetangaza kuhamishwa kwa maafisa wote wa polisi ambao wamehudumu katika kituo kimoja kwa muda wa zaidi ya miaka 3. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki akizungumza alipofika mbele ya maseneta leo hii amesema kuwa tume ya polisi nchini imepewa siku 60 pekee kuhakikisha uhamisho huo unatekelezwa. Kindiki vilevile ametangaza kuwa mchakato wa kujaza nafasi za machifu na manaibu wao tayari unaendelea.
How are you?
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ameonya kuwa maafisa wa polisi ambao watafeli kuhama baada ya kuhudumu katika kituo kimoja kwa zaidi ya miaka 3 hawatapokea mishahara yao. Akihojiwa na bunge la Seneti leo hii, Kindiki amesema kuwa sera hiyo ni sehemu ya mapendekezo ya kikosi kazi cha mageuzi ya polisi kilichoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu David Maraga.
It has now been decided that going forward, no officer who has served for more than 3 years should remain in the station they are serving. The signal went out 2 weeks ago, the day when the Task Force on Police Reforms presented their progress report to the President. And now it's part of the policy reforms that we have initiated, and we are expecting, we have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred.
Kulingana na Kindiki, maafisa wa polisi wanaofanya kazi maalum watahudumu kwa mwaka mmoja tu katika kituo cha kazi.
And for those doing sensitive operations, normally we move them after 1 year because the kinetic work and operations they engage in are extremely demanding. After 1 year, we rotate them so that they serve, even if it's within the same sensitive operations, but in a different station every year. But for general police duties, 3 years you must move. If you don't move, we stop your salary.
Waziri wa Usalama pia amesema kuwa serikali itachapisha majina ya washukiwa wanaopanga na wanaofadhili mashambulizi ya Lamu. Aidha, watakaotoa habari zitakazopelekea kukamatwa kwa wahusika watalipwa.
Before the end of this week, in the next 2 days, the Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing, and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. And we will be calling on the people of Kenya to give us information, and we will reward information. We will reward financially information that can help us apprehend.
Kando na hayo, Kindiki amefichua mipango inayoendelea kuboresha usimamizi wa askari wa akiba NPRs ili kukabiliana na matumizi mabaya ya silaha walizopewa ili kusaidia katika kupunguza ujambazi.
We have had isolated cases of misuse of firearms. They are few, but the damage is devastating. We've had like 2-3 cases, and we have made it clear that when NPRs misuse firearms, we shall disarm them immediately and prosecute them. We have already taken measures on 2 cases, actually 3 cases, 1 in Samburu and 2 in Elgeyo Marakwet County.
Kindiki pia ametangaza kuwa serikali itafanya zoezi la kuajiri machifu na manaibu wao ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi.
They are actually transferred to other areas.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.